E bwana, mambo vipi? Na ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya Tatu Muhimu za Uwanjani, ni hapa hapa ndani ya Sajuki Online TV, na leo tupo katika michuano ya CAF Champions League. Hii ni klabu bingwa Afrika, na leo tunazo game tatu. Game ambazo tunaenda ziangalia ni mechi kati ya Simba na wale Raja Casablanca kutoka Morocco. Mechi hii itapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na mechi ya pili tukaenda kuangalia ni mechi kati ya Al Hilal kutoka Sudani, wao watamenyana nguvu na wale Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Na mechi ya tatu tutaiangalia AS Vita kutoka Congo, na mechi watakaocheza na wale Petro de Luanda kutoka pale nchini Angola. Basi bila kupoteza wakati tunaenda kuanza na mechi kati ya Simba dhidi ya Raja Casablanca. Mechi hii kati ya Simba na Raja Casablanca itapigwa majira ya saa 10 jioni katika dimba la Benjamin William Mkapa, na mechi hii itawakutanisha hawa vigogo wawili barani Afrika, ambako Simba kama kawaida yake ikicheza katika hili dimba la Benjamin Mkapa inakuwa ni ngumu kuwafunga, lakini ukiangalia hii Raja Casablanca imewekeza sana katika timu yake, haswa wale wamiliki wa timu wamejaribu kuwekeza sana katika timu yao ambayo sasa hivi inafanya vizuri katika hii michuano ya klabu bingwa Afrika. Ukijaribu kuangalia katika nafasi zao katika ligi zao huko wanakocheza, hawa Simba Sports Club ya Tanzania iko nafasi ya pili ya msimamo wa NBC Premier League wakiwa na pointi zao 53, nafasi ya pili. Na nafasi ya Raja Casablanca katika ile ligi yao wako nafasi ya tano wakiwa na pointi zao 27. Ukija kuangalia katika viwanja vya walivyochezea, home form ya Simba tunaona wameshinda mechi mbili, wamedraw 0 na hawajapoteza mechi yoyote. Na hawa Raja Casablanca ukiangalia jinsi walivyocheza away form, wameweza kupoteza mechi moja, hawaja win ila wamedraw mechi moja. Kwa hiyo kwa nafasi kubwa leo tunajaribu kumpa Raja Casablanca ni kutokana na nini? Kutokana na ule fomu yake ya kucheza ugenini inakuwa ni nzuri zaidi kuliko anapokuwa anacheza pale nyumbani kwao. Kwa hiyo hapa katika Simba na Raja Casablanca tunaweza tukampa Raja Casablanca kutokana tu na ule ukubwa, sio ukubwa wake tu, ni pia jinsi alivyowekeza katika soka la hapa barani Afrika. Mechi namba 2 inakuwa ni mechi kati ya Al Hilal ya pale Sudani dhidi ya Al Ahly kutoka nchini Misri. Hakuna asiyewajua Al Ahly katika soka la Afrika. Hakuna asiyewajua Al Ahly, haswa jinsi wanavyowekeza katika wachezaji, wanachukua wachezaji wakubwa, wanasajili makocha wakubwa ambao wanawasaidia hii timu kufika mbali. Al Ahly hii juzi imetoka kucheza klabu bingwa ya dunia, wamecheza na Real Madrid, wamecheza na timu kubwa Real Madrid wakawafunga 4-1, lakini hao Al Ahly ni timu ngumu sana. Na Simba wenyewe wanawajua Al Ahly walivyocheza nao uwanja wa Taifa na walivyocheza nao kule Misri, nini kiliwakuta. Lakini katika mechi hii ya leo Al Ahly wako nyumbani au kwa ugenini, wako ugenini dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Hawa wote ni tunawaita Waarabu. Kuna Waarabu weusi na Waarabu weupe. Hawa Al Hilal ni Waarabu weusi na hawa Al Ahly ni Waarabu weupe. Na uwanja utakaotumika unaitwa Al Hilal Stadium au unaitwa Omdurman. Muda itakuwa ni saa 10 jioni. Haya, tukija kuangalia katika formation, katika mifumo yao, katika nafasi zao wanazoongoza katika ligi zao. Hawa Al Ahly katika ligi yao pale nchini Sudani wako nafasi ya kwanza. Wako nafasi ya kwanza wakiwa na pointi zao 44 kibindoni. Tukija kwa upande wa Al Ahly pale nchini Misri, nao pia wako nafasi ya kwanza, wana pointi 37. Ukija kuangalia home form ya hawa Al Hilal, fomu yao ina win moja, ina lose moja na haina draw. Ina maana mechi zao za nyumbani katika uwanja wao huu wa Al Hilal Stadium wameweza kushinda mechi moja tu na wamepoteza mechi moja na hawajatoa sare katika mechi za karibuni. Ukiangalia mfumo Wawa Al Ahly wakiwa ugenini, nafasi zao za ushindi, wameweza kushinda mechi moja ugenini na hawajapoteza na wala hawaja draw. Na hapa sasa inabidi unisikilize kwa makini, kwa sababu ina maana hawa Al Ahly wana uwezo mkubwa wa kushinda ugenini kuliko kuwa wanacheza nyumbani. Ina maana formation yao ya kucheza ugenini, wakienda kucheza ugenini wanacheza kwa morali, wanacheza kwa kasi, wanajua kabisa hapa tumekwenda ugenini, na hawa hawaendi na kusema kwamba tunaenda kutafuta sare. Hapana, wao wanaenda kwa kutaka kushinda ili kuendelea mbele, kwa sababu wanajua umuhimu wa hii michuano, na mara nyingi wanaenda klabu bingwa dunia, kwa wanajua kabisa tukifika kule tutaenda kufanya kitu gani. Na katika mechi zao za mwisho walizokutana, hii tunasema head to head, ndio hizo walicheza mechi 4 ambazo wameshinda 2 zote na wametoa sare mechi 2. Kwa hiyo ina maana leo tunaenda kuwapa Al Hilal katika hii mechi ya pili. Na tatu muhimu yetu ya mwisho ni mechi kati ya AS Vita ya kutoka Kongo dhidi ya Petro Atletico de Luanda kutokea pale nchini Angola. Hawa watakutana katika uwanja wa Stade de Alphonse Massamba Debat. Huu ni uwanja ambao uko pale katika jiji la Kongo, wenyewe wanaita Kinshasa, unaweza pia ukasema hivyo, liko pale Kongo pale. Mechi hii itapigwa muda wa saa 1 usiku. Ukija kuangalia katika nafasi zao katika misimamo, katika ligi zao za nyumbani, hawa AS Vita Club ya Kongo wanaongoza pointi 31, wana pointi na nafasi yao ni ya kwanza, wamewapiku mpaka TP Mazembe ambayo inakuja kucheza na Yanga siku ya Jumapili. Na hawa Petro Atletico de Luanda wako nafasi ya kwanza pia, wana pointi 38 kibindoni. Kwa hiyo hapo nafasi kubwa sisi katika piki yetu tunaenda tunampa huyu AS Vita Club. Ukiangalia mechi zake 5, ameshinda mechi 5 zote akiwa nyumbani. Ina maana akiwa nyumbani anautumia vyema uwanja wake wa nyumbani kuliko hata akicheza ugenini. Kwa hiyo hawa Petro Atletico de Luanda wana kibarua kigumu sana mbele ya AS Vita Club kutoka Kongo, na hakuna asiyejua timu ya Kongo ikicheza hata kwenye michezo hii ya nchi, wakienda kuwakilisha michuano mbalimbali, mfano Afconi, wakiendaga kule Chani, hakuna wasiojua Wakongomani wanapocheza mpira. Ukiangalia hata Wakongomani waliokuwepo hapa nchini Tanzania, mnaelewa jinsi wanavyopiga mpira. Kwa hiyo hawa Petro Atletico de Luanda ya Angola wajipange kikamilifu watakapoenda kukutana na hawa AS Vita Club. Kwa hiyo sisi katika zile pick zetu tatu za muhimu za uwanjani, pick yetu ya kwanza tulisema ni mechi kati ya Simba dhidi ya Raja Casablanca, pale unachagua Raja Casablanca. Na mechi ya pili tulisema ni mechi kati ya Al Hilal ya Sudan na Al Ahly ya Misri, wewe unachagua Al Ahly ya Misri. Na mechi ya tatu ni mechi kati ya AS Vita Club ya nchini DRC Congo dhidi ya Petro de Atletico de Luanda hii ya nchini Angola. Kwa hiyo piki yako wewe utachagua kwa AS Vita Club. Kwa hiyo hatuna mengi kwa siku ya leo, tunapenda tukutane tena siku ya kesho, Mungu akipenda, nao pia ni siku tukutane tena hapa kuangalia matokeo ya hizi mechi zilizochezwa, na pia tukutane kwa ajili ya mechi nyingine tatu za wakati mwingine. Sina la ziada, ulikuwa nami John Kelvin, unaweza ukaniita Prince J, haukosei. Tukutane tena hapa hapa ndani ya Sajuki Online TV. Ciao.